Endelee kukujuza yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari ukitazama taarifa za yanayojiri. Na sasa tuzamie hili ambapo mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay Joyce Atieno Osogo Bensouda amelaani kitendo cha kutekwa nyara kwa wakosoaji wa serikali, akitaka vyombo vya dola kutafuta mbinu mbadala za kukabiliana na upinzani. Akiwahutubia wanahabari afisini kwake katika mji wa Homa Bay, Osogo alisisitiza haja ya kukomesha tabia hiyo, akiitaja kuwa isiyo ya lazima na isiyo ya tija. Vilevile alitaka serikali kuchukua hatua mara moja ili kukomesha utekaji nyara huo ambao umezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa Wakenya. Mbunge huyo alitaka idara ya upelelezi wa jinai DCI kuchunguza kwa kina matukio hayo ambayo aliyataja kuwa swala litakalokuja na vilevile kukandamiza taifa. Alisisitiza kuwa vitengo kama hivyo vinadhoofisha misingi ya kikatiba ya nchi na maendeleo ambayo imepewa katika kudumisha haki za kidemokrasia.
Abduction is not a solution. We want to condemn this in the strongest terms possible. Whoever is doing it, whether it's a local person, a layman, the police, the DCI must take charge. The IG must be in control. The issues of abduction of people's life is not drama to be played about, to be politicized. Gone are the dark days. This business of abduction, we have law in this country. Let law take its course.
Na kutoka Homa Bay tuelekee Embu ambapo kaunti ya Embu imerekodi mpito mzuri wa wanafunzi wote wa gredi ya 8 hadi shule ya sekondari ya msingi ya Mtalaa wa Umilisi. Mkurugenzi wa elimu wa katika kaunti hiyo Kosgei Kipruto amesema mpito ulikuwa asilimia 97 katika shule 335 kote katika kaunti hiyo, huku masomo yakiwa yametekelezwa kwa urahisi. Kwa upande wa miundombinu, mkurugenzi huyo alisema wameweza kukamilisha madarasa 137 katika awamu ya kwanza na ya pili ya mwaka jana.
Mean it feels like a part of your thigh muscle catches in your hip joints.
As a county, we have 335 junior schools within the county, and we are fully prepared to handle grade 9. Actually, grade 9 reported yesterday, and as of today, the reporting is at 97%. We have had all the learners who have come to their respective schools where they were last year. There are very few who have shifted schools, those who have changed schools, but majority are those who were in grade 8 last year. As with the preparedness, with respect to infrastructure, we have already done 37 classrooms under phase 1. Last year, phase 1 and phase 2 were done last year. In total, we were able to complete 137 classes, the classrooms that have been finished and the learners are already in. We are also in the process of constructing the 129 new ones under phase 3 and phase 4.
Wakazi wa kijiji cha Kiang'ang'a huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wamelalamikia ongezeko la wizi wa mifugo ambao umesababisha hasara kubwa. Usiku wa kuamkia leo, wezi wa mifugo walivamia kijiji hicho na kuiba mbuzi na kondoo zaidi ya 80 kutoka kwa boma kadhaa. Edith Wangechi anasema aliamka kama kawaida kukamua mbuzi zake ili kupata maziwa na alipatwa na mshangao kupata zizi la mbuzi likiwa wazi na bila mbuzi wake 10. Vilevile Wangechi amesema mbuzi hao ndio waliokuwa tegemeo lake na pia alikuwa na mpango wa kuuza mbuzi kadhaa ili kuweza kuwapeleka watoto wake shuleni.
Hiyo usiku tuliibiwa mbuzi na zikaenda zote, hatukubakishiwa hata mbuzi moja, zilikuwa mbuzi 10. Tukajaribu kuzitafuta, hatukupata hata moja. Za kukamua zilikuwa mbuzi 4 na tulikuwa tunakamua. Sasa hiyo asubuhi hatukukamua mbuzi na tulienda hasara kubwa sana.
Hizo saa 8 za usiku ndivyo mimi nilisikia hii ng'ombe umbwa ikaguruma kiguruma na nikasikia tu pole pole. Aya, kama dakika 2 nikasikia Ng'ombe imepiga nduru. Alafu mimi nikaamuka. Nikija nikaamuka nikakuta pale ng'ombe iko ng'ombe. Lakini kuangalia nyuma hivi mbuzi hakuna. Mbuzi tukijaribu kutafuta mbuzi tukaikosa. Na tukikosa tukasema ni haionekani hiyo.
Tunaishi na uoga. Hasara alienda ni kubwa. Hata kuna mbuzi moja inaniuma sana, ilikuwa inatoa watoto tatu. Kila wakati ikizaa inatoa watoto tatu. Hiyo si unaona ni hasara kubwa sana.
Na huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza, wazazi wametakiwa kuwapa mawaidha wana wao hasa wa vyuo vikuu na taasisi zingine kutumia vyema mitandao ili kujiepusha na matamshi yanayokinzana na sheria. Wadau wa elimu wanasema kuwa wazazi wana jukumu kubwa kuwaelekeza wana wao hasa wale walio katika kizazi cha Gen Z ambao wanaonekana kuwa wachangamfu kwa masala ya uongozi. Wakizungumza wakati wa sherehe ya wavulana waliopashwa tohara na wanaorejea shuleni, wadau wa elimu kaunti ya Trans Nzoia wanadai iwapo vijana wa Gen Z hawatapewa mwelekeo, basi watakuwa kwenye hatari kuhusu maadili na utumizi mbaya wa mitandao ya kijamii.
Passage from childhood to adulthood. However, we have moved away from the traditional way of doing it. We have gone to the church so that when they are transiting, we receive them through the church.
Gen Z ni mtoto, wewe mzazi umemzaa, hauna ruhusa ya kuachilia mtoto akutawale. Mtoto anatakikana ajue wewe ni mzazi na mzazi ajue huyu ni mtoto. Wazazi ni kusaidia watoto waweze kuishi kwa nidhamu na waweze kujua namna ya kuishi katika dunia sasa.
So they need a lot of guidance every day. And also, I urge also all parents to continue leading them into that spiritually they should be brought up as Christian. We have enjoyed and we actually so proud. And for me as a mother to have a son and to reach this particular stage, you feel it is an achievement in life.
Viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Turkana wakiongozwa na mwenyekiti wao Paul Lokopir wameitaka serikali kuwakabili majangili wanaowahangaisha wanabiashara mjini Lodwar na maeneo mengine kaunti hiyo. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, viongozi hao wanasema visa vingi vya utovu wa usalama vimekithiri mjini Lodwar, huku majangili wakiwahangaisha wafanyabiashara kila uchao.
Kuna places juzi marisasi zimelia na kwa Mekwi, kuna duka imeibiwa pesa hapa, so mimi Kanamkemer na hapa tena sijui wapi wameiba 60,000. So we are asking the security team in Turkana wao jaribu ku pull up their socks.
Amani ipatikane Turkana, amani ipatikane, amani. Najua Turkana kitu moja ikichamuka, Turkana anapeleka masikio huko na kurudia mara ya tatu, moto itawaka.
Turkana County security ni mbaya mbaya kabisa. Saizi hata wanabiashara wamekuwa na uoga ya kufanya biashara zao hata mpaka saa 2 ya usiku. Hatujui bunduki zimetoka wapi ambayo zinahangaisha wanabiashara, zinahangaisha watu barabarani, watu wanatakiwa ofyo ofyo.
Na kwa miaka mingi jamii katika maeneo kame kaskazini mwa Kenya zimekuwa zikitegemea ufugaji kama tegemeo lao kuu la kiuchumi. Lakini miaka ya hivi majuzi ukame wa mara kwa mara umepunguza wanyama wao na kusababisha hasara kubwa. Hata hivyo, wanawake kutoka eneo moja sasa wamekubali ufugaji na vile vile kuweza kuingilia masala mengine ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa kukaribisha wazo geni la kufuga wadudu walio na protini nyingi kama njia ya kubadilisha maisha yao.
Wanawekewa maji.
So that we studied all these insects in the different communities. And that's why most of the time when we are promoting insects, either for food or feed, we base it on what they already have in the community.
So that it's familiar, they are familiar to it. But all we need is to create an environment where they can grow it in larger volumes, to break the barrier of seasonal availability.
So things kama hizo protein yenye mnatuelezea, maybe hizo cricket farming kama itakuwa ni the cheapest alternative source of protein incorporate kwa chakula, maybe hiyo chicken farming ingekuwa easy for the farmers.
Nilikuja kugundua kuwa hiyo cricket ni iko na faida sana, kwa sababu hata kama, kwa sababu Masai ukimwambia sasa hii chakula iko na cricket ama iko na njerejere, sioni, sidhani kama atakula. Lakini kama hata mimi siwezi kula, najua kuna mifugo, tuko na mifugo, sisi ni wafugaji, tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi, ndio hiyo kuku sahii tuko naye. Sasa si, unaona sasa inapea afya kwa nini?
Kwa maoni yangu mimi nitaona tutafurahia matokeo ya nyuma ya hii crickets ambayo tuko nazo saa hizi. Hata tumejua kulelea na kupea pia chakula, hata tumejua kufuga.
Mzozo umeibuka kati ya wafanyabiashara na wanakandarasi wa soko jipya la Gakira linalopendekezwa katika eneo bunge la Kangema, huku mipango ya ujenzi ikiendelea. Mpango wa kuchochea uchumi unalenga kufanya soko la Gakira kuwa la kisasa ambalo zabuni yake ilitangazwa Juni mwaka jana. Hata hivyo, viongozi kutoka eneo hilo wamesema kutakuwa na kikao cha wadau ili kupata azimio linalozingatia mahitaji ya wafanyabiashara hao, huku wakiruhusu mradi huo kuendelea na kusonga mbele. Mbunge huyo wa eneo hilo amesisitiza kuwa makubaliano ya awali yaliyofanywa na wakandarasi na mamlaka za mitaa na vilevile wafanyabiashara ni lazima yaheshimiwe.
Tumekubaliana contractor afike Monday ndio tuweze kutembea pamoja na kamati ya soko tuone wote wako settled na kazi iendelee kuanzia Monday.
The space that there is enough for his work and is enough to integrate the other traders. Therefore, he needs to be ready to work in that space. Whatever is calling for, it must come from the ministry, from the same budget that we have. Now, that budget, I know there is no budget for relocation. If there is no budget for relocation, now where does he expect people to be able to move? You see, some people push things which are not practical.
Na tuliagree na tukasema kila mtu apende mwingine, watu wale wakuje tusukumane kule, tuanzie kazi yetu, tutafute daily bread yetu. Akimaliza phase 1 tukaagree na hawa watu, bado sisi tutarudi phase 1, phase 2. Phase 1 ikimalizika turudi phase 1, alafu contractor akuje phase 2.
We don't know where we are going to go when the construction starts. We are appealing now to that contractor to actually hear us, such that he starts contracting as per our agreement or as per our deliberation with our area MP.
Aliyekuwa katibu katika Wizara ya Kilimo Daktari Richard Lesiyampe hii leo ameelekea katika afisi za DCI mjini Maralal katika kaunti ya Samburu kuandikisha taarifa kuhusu madai kwamba kuna njama ya kumwangamiza inayopangwa dhidi yake. Akiwahutubia waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya kutoa taarifa hiyo kwa maafisa wa DCI, Lesiyampe amesema pasi na kuwataja wahusika wa njama hiyo kwamba amepewa onyo dhidi ya kusafiri katika maeneo mengine ya kaunti, jambo ambalo anasema ni kinyume cha sheria. Aidha, Lesiyampe amesema kwa sasa anaisihi na vilevile anahisi hofu kuwa na huku akiwataka maafisa wa DCI kufanya uchunguzi wa kina ili kuwaweka wazi wale wanaoshukiwa na kuhusika na njama ya kumwangamiza.
There were allegations to assassinate me for reasons that I don't know. It's alleged that I was not supposed to go to Baragoi or go to Samburu North or Samburu East, and that there were people who were supposed to kill me. They had hatched a plan to execute me for reasons that I don't know. And therefore, I decided to come and record a statement so that this is on record. I actually traveled to Samburu North, to Baragoi in particular, to attend a wedding of my friends, my family friends in Baragoi. And I came back.
Same night. And it happened that I was in a convoy of two vehicles, and I arrived Maralal safely. And the next day again, one of the vehicles that I had in the convoy went back to a place called Lesikan to pick some people. And they came with two other vehicles, and one of the vehicles was actually shot, which belonged to Samburu County government. In fact, a CEO and a driver was actually injured.
Mbali na ukosefu wa ujuzi wa kimsingi unaohitajika kwa soko la kisasa la ajira miongoni mwa wahitimu, washikadau wa elimu wanasisitiza haja ya utekelezaji kamili wa mtaala wa umilisi CBC ili kuwawezesha wanafunzi kushindana kikamilifu. Mtaala huu mpya umekuwa ukichukua taswira mpya katika mwelekeo mpya wa kukuza fikra makini, ubunifu na ujuzi wa vitengo na vitendo mbalimbali ili katika kuandaa vyema vijana ili kustawi na kushindana kikamilifu kimataifa. Ingawa bado wanakabiliwa na changamoto nyingi miongoni mwao, ikiwa pamoja ni ukosefu wa mafunzo ya kutosha ya walimu, vifaa vya gharama kubwa vya kujifunza vinavyohitajika ili kuwawezesha pia kufikia viwango vya kimataifa.
It is quite important for the government to chip in, especially to support some of the private institutions, because financially it's quite straining, and government support is highly needed.
Lack of knowledge, hiyo iko kwa wazazi. Wazazi wengi hawajakuja kuelewa CBC, tena hawajakuja kuelewa kwa nini walimu wanahitaji materials, hawana pesa, hawana that motivation ya kujua wazazi ndio wanafaa wa motivate wazazi watoto wao, si walimu. Mzigo kubwa wanaachia walimu, na walimu hawana hiyo. Hiyo CBC ni ya kila mtu, inahitaji community, inahitaji wazazi, inahitaji mpaka taifa.
Parents are yet to be enlightened. That is where the teachers, the government comes in. And that is where we first have to get, you first have to tell us as parents, this is what you're supposed to do. Because we go into this thing blindly, and at times you find you don't help your child.
Na mama mboga na bodaboda jijini Kisumu hii leo wamenufaika na chama kimoja cha ushirika kilichotoa mafunzo ya bure ya mpango wa uwezeshaji na usimamizi wa fedha na vilevile ujuzi wa biashara ili kuwainua kiuchumi na kubadilisha maisha yao. Chama hicho kimewapa mikopo ya kirahisi bila usalama, na vikundi vya bodaboda pia vimenufaika na pikipiki za bure zitakazowawezesha na kuwezesha makundi hayo kujinufaisha na kujitegemea bila kukodi pikipiki na kulipa kila jioni.
Actually recognizing our very own chair in the house. He'll be talking to us shortly together with our guests.
Branch manager ibaki tu hivyo, sawa. Transport, which we support a lot, mostly the boda bodas. We have the hospitality industry, working with restaurants that we are supporting. We have Mama Mbogas who are out there also. But you see, our most inspiration is to see these small and micro enterprises being able to stand and grow. We identified the need because across the world right now, the informal sector alone, there's a financing gap of almost $15.7 trillion. And the formal sector of the micro and small enterprises covers about $12.2 trillion. So that's about $27 trillion in terms of financing gap. So we know we can't cover all this, but we can play a role, at least even if it's just 1% of that market.
Of Afresa Sacco is something that is personally exciting to me. And it's exciting because of transformed lives. We're standing here right in front of a whole lot of motorbikes, and all of those are people and families and those that have important businesses.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika tamati mwa taarifa hizi za yanayojiri. Shukran sana kwa kutazama hadi tamati, ila nakusihi usibanduke ndani ya KTN, utakuwa unapata taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo hivi punde. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na kutakia mchana mwema.